Namshukuru Mungu Baba, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametupa neema, ametupa neema kukuwa hapa, nami amenipa neema kukuwa hapa. Sifa na heshima zimrudie. Nijitambulishe tena kwa majina, naitika Safari Chirimwami Ezekiel, niko evangeliste hapa, nimeombewa hapa, meusi niko marie. Mungu ametupa neema, ni neema. Mungu ametupa neema ya kuwa na mke mmoja kwa mwanamke, haiko kwa mwanaume, kwa sababu kwa nyakati hizi huko walikuwa wana mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke, lakini mimi Mungu amenipa neema ya kuwa na mwanamke iko pale na tuko naye watoto wawili. Tunamshukuru Mungu kwa hili. Acha nishukuru baraza la hapa kwetu Kamanyola, mchungaji na wazee wa kanisa ambao waliona vema nisimame hapa tuchangie maneno ya Mungu, ile ambayo inaletaka uzima, ile ambayo inabadilishaka, ile ambayo imekufanya jinsi uko pale. Bwana sifiwe. Mungu awabariki. Sasa wakati baba ilikuwa shukuru pale, nikasema kweli Mungu uko mwema, uko ajabu. Matendo yako inapitaka fahamu zetu na akili zetu. Lakini mama yangu, mama Natali, anisaidia kuimba hii nyimbo saa kenze mu nyimbo la Mungu, za nyimbo za wokovu. Pendo la Mungu ni kubwa. Ili pendo la Mungu ni kubwa. Pasha habari. Pendo, pendo la Mungu ni kubwa. Mwanzo, mwanzo
Wa nyimbo zote malaika waliimba, wachunga wakasikia, tunafurahi kujua pendo la Mungu ni kubwa, pendo, pendo kubwa, pendo, pendo kubwa, pendo,
wachunga Wewe naimba na kwa tafakari ile nyimbo.
Tutafurahi sana huko hakuna jaribu wala ugonjwa na kufa. Tumeokoka sababu pendo la Mungu ni kubwa, pendo kubwa, pendo kubwa, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa. Haleluya.
Tunakushukuru Mungu Baba, wewe uliyetupenda wa kwanza, ukatuhurumia, ukatupenda upendo ambao hauna mipaka. Sifa na heshima ni zako. Tumekuwa mbele ya macho yako kusikia neno lako linaloleta upendo, linaloumba ule upendo ndani mwetu kama vile ulivyotupenda Bwana Mungu. Tunasimama hapa, wewe Baba ushughulike na mambo yote, sababu uko Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametuneemisha kutupa somo ambalo linasema hivi: upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sema upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Wakati nilikala na tafakari upendo ambao Mungu alipenda mwanadamu, nikajiona wa bure. Nikaona iko sawa, siafikaka kumpenda Mungu kama vile alivyonipenda, kama vile alivyonipenda. Basi tutaalika ndugu Evangelist Aldo akamate Biblia tusomee, tusikie namna upendo wa Mungu ulivyo kwa mwanadamu. Utatusomea Yeremia 31 mstari wa 3. Kisha unashuka Tito sura 3 mstari wa 4 hadi 7. Karibu.
Tusome kitabu ya Yeremia sura
Sura 31.
31 na mstari wa 3. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana alinitokea zamani
Bwana alinitokea zamani akisema, naam,
akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele,
nimekupenda kwa upendo wa milele,
ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili,
ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
kwa fadhili zangu. Amen.
Amen. Tufunge pale. Mungu alitupendaka tangu zamani. Alinipendaka kabla sijazaliwa. Alikupendaka kabla wewe haujazaliwa. Maana anasema ya kwamba nilikupenda tangu zamani. Na ule upendo ambao Mungu alikupenda hakuitia mipaka, akasema ndakupenda baada ya mwaka moja. Unifuate vizuri. Ndakupenda baada ya miaka 70, tunaishia pale. Lakini anasema ya kwamba tangu zamani nilikupenda upendo wa milele. Bwana asifiwe. Upendo wa milele ina maana haina mwisho. Upendo wa Mungu ambaye alikupenda, ambaye alinipenda, hakuitilia mipaka. Na ule upendo wake hauna mashaka. Bwana atusaidie sana. Tofauti na upendo wa mwanadamu ambao mwanadamu leo anaweza akakwambia hivi, mimi nakupenda, wewe njoo usiwe Miaka fulani, miezi, na tuko na upendo wa watu ambao unaisha msiku za kuhesabiwa. Anasahau kama alikwambiaka kama ndakupenda mpaka kifo. Bwana tusaidie sana. Lakini Mungu tofauti yake ni kama vile yeye anasema anakupenda upendo wa milele, na kuna nafasi anasema hivi hata mkifa. Bwana tusaidie. Ndio maana anasema heri wafu wafuao katika. Bwana tusaidie. Kila mtu anajua kwamba mtu akikufa anamtupa, hawezi penda kujogelea. Na hata tuseme kukufa, lakini mtu akikukosea, kuna maneno ambayo tunayasikia anasema hivi, na ninge jua singe penda. Lakini upendo wa Mungu wao unavuka pale. Ukiona namna Petro alimkana Yesu mara ngapi, lakini upendo wa Mungu hakuisha. Yeye hakuangalia ile, lakini akaangalia maana ya iko kule, namna atamfalia kule mbele, akasema mimi nakusamehe tu. Na ndivyo upendo wa Mungu uko kwako, unafanyaka maovyo, lakini Mungu sababu ana upendo wa dhati ambao hauna mipaka. Ingawa viwango vya makosa ambavyo anavifanya, Mungu anafanya nini? Anakupenda tu. Bwana asifiwe. Na yeye hata kutangaza ule mama, ule nini, ule nini, hapana. Ile huruma ile ambayo nikupenda. Na nafasi moja nilisema hivi, wakati Mungu alipenda mwanadamu ya kwanza, ni ile siku roho yake ilimwambia akaseme hivi, nafanya mtu kwa mfano wangu, mwananifanana. Upendo wa Mungu ukaumbika ile siku, na Mungu akasema katika hii upendo, mtu akikwambia na kufanana unasikia kumbe na mimi niko na mwananifanana. Na ule mtu akikwambia na kufanana, maki anakufurahia, anakupenda. Na ndio kwa sababu anaweza kuambia kama unanifanana. Tusemezane hapo. Unaweza kukutana mwizi mjio mwambie unanifanana. Unaweza jua huyu ni mchawi, kisha uko mwambie unanifanana. Wala useme na mimi ndakuwa kama huyu. Bwana tusaidie sana. Hii yote upendo wa Mungu ulivukaka pale. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu hata wachawi anaweza kuwa mchawi leo, lakini kama Mungu alikusudia kumuokoa, kesho atavileta hapa tunavichoma. Ule upendo wa Mungu unamfanya unamvuta. Sema amen. Ule upendo wa Mungu. Lakini ingekuwa ungesema siwezi jogelea ule, kwa sababu ni nani? Ni mchawi. Hata kuwa mwizi wa namna gani, upendo wa Mungu vile alimpendaka tangu zamani. Bwana tusaidie. Vile tu Mungu alimpendaka tangu zamani, anawezi muacha anafanya maovyo, lakini kuna wakati ile upendo wa Mungu unamfikia, anasema mimi natubu na sitaibaka tena. Na Mungu anamfanya mtumishi ambaye atahubiri wengine wa mwizi wanaokoka. Ni kwa sababu tu ya ile upendo wa Mungu. Haleluya. Ni kwa sababu tu ya ile upendo wa Mungu kwa nani? Kwa mwanadamu. Ni kwa sababu alimpenda mwanadamu tangu zamani. Bwana tusaidie sana. Tusome Tito sura 3 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Kitabu ya Tito Sura 3 mstari wa 4 mpaka 7, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Ili tukihesabiwa haki
Ili tukihesabiwa
kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu.
kwa neema yake
Ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema.
Ni neno la kuaminiwa. Samahani. Tito sura 3
Tito sura 3, njoo.
mstari wa 4.
Lakini wakati wema wa Mungu Mwokozi wetu na mapendo yake kwa watu walionekana, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyofanya,
Si kwa matendo ya haki ambayo tulifanya,
lakini kwa rehema yake alituokoa kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mpya na kufanywa mpya na Roho Mtakatifu.
kwa rehema yake kwa kuoshwa.
6, ambaye alimwanga juu yetu kuzidi sana kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
6. Alimwaga juu yetu.
Amen.
Amen. Tusomee ile Kiswahili ya kwako sasa.
Tito sura 3 aya ya 4 mpaka 7, tusome katika jina la Yesu Kristo. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu
Wema wake na upendo wake kwa mwanadamu ulipofunuliwa, akatuokoa,
ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki
si kwa sababu ya matendo ya haki ambayo tulifanya mbele za Mungu,
tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwangia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu.
kwa rehema zake, kwa kuoshwa.
Amen.
Amen. Upendo ambao Mungu alitupenda ni upendo wa ajabu. Naangalia nijipania kwa mfano. Mie nilizaliwa mu quartier mlikuwaka kanisa kama vile kanisa iko hapa na kwetu quelque part. Na nilikona komala sikuokokaka. Na nilikuwa kama vile Sauli kwa zile nyakati. Na rafiki yangu moya anaitwa Murwa. Wakati banaanza repetition kwa ile kanisa, tunaenda tunarundika majiwe, tunazirundika, tunakusanya. Saa mwimbaji anaanza imba, kazi yetu ni kufanya ni kutupa. Mpaka saa banasikia tunawauzi wanatukimbiza, tunafurahi. Ile saa tunafanya tunafurahi, tunasema tena tena siku hii. Sikuokoka, lakini nikauzi. Tuulizane hivi, ingekuwa wewe ulikuwa kwa ile wakati, kisha unichagule kama ndezi simama nihubiri, ungenichagulaka? Oh Yesu wewe, haungenichagulaka. Ni kama vile Sauli. Sauli aliliuzi kanisa akatesa, lakini kwa sababu alipendwaka na Mungu tangu zamani, ule upendo wa Mungu ukamfikia. Na mie kama vile niliuzi kanisa, bado Mungu alikuwaka hayaniacha. Ni kwa sababu kulikuwaka ahadi Nilikupendaka tangu, hata ufanye maovyo, mimi nakupenda tu. Kuna siku ndakufaka nini? Nao utanishuhudia kama vile hawa wako unafanya nini? Upendo wa Mungu. Tuseme hivi, Sauli mtaifa lake mwazile makanisa zalienda na uzi. Hata wangeitaka mchungaji wamwambie mchungaji, tunakupatia Sauli sasa, mfanye mtumishi ndani ya kanisa. Nani angemchagula? Angasemaka se huyu alishaka tutesa akatutesa, hastahili hata. Lakini kwa sababu upendo wa Mungu ulimpenda tangu, na si kwa sababu ya matendo yake. Na wewe uko pale, kama unaikala pale ukipima kuangalia kule nyuma mahali ulitoka, ama kama ungali mwazile njia, ile pumzi tunaishi ile tu ni upendo wa Mungu. Ile kutembea tu inanyanguka kwenu unafika humu kanisa ni upendo wa Mungu. Ile kukua yako tu kisi uko pale ni ule upendo ambao Mungu alikupendaka tangu zamani. Haleluya! Yesu we uko mwema Baba. Kweli Mungu iko mwema. Ina maana Mungu angekuweka mwanadamu kama vile uko pale, singechaguliwaka. Saa zimoja kama nilishaka kufa, saa zimoja kama ulishakufa, saa zimoja kama hauhesabiwe kitu, lakini kwa sababu Mungu anakupenda, upendo ambao hauna mipaka, hauangalie tabia zako, haukuangalia matendo mema ambao ulikutendea Mungu. Mungu akakupenda tu vile. Haleluya! Mungu akakupenda, akakupenda. Angeangalia hata jamaa yako, ina maana angekupendaka. Bangeangalia nyumba ambao unatoka ndani, haungechaguliwaka. Lakini kwa sababu upendo wa Mungu, haleluya, hana mipaka, hana ubaguzi wa kabila wala rangi. Haangalie wafupi, haangalie wanene, haangalie membamba, haangalie weusi, haangalie wekunda, haangalie vilema, haangalie vipofu, haangalie viziwi. Yeye anapenda. Haleluya! Yesu we, yeye tu upendo wake hauna mpaka. Yo Yesu, chapia Mungu makofi. Mwambie asante Baba kuona na mie ulinipendaka tangu awali. Yesu uko mwema Baba. Mungu iko mwema. Lakini wakati nilikala nikajifunza neno moja. Na ni mimi nazoea kusema hivi, maisha ya kiroho ama maisha ya kimwili inatafsiriwa mu maisha ya kiroho munjia gani? Unifuate hapa mzuri. Niseme ninakuya mimi napenda mwanamke na mimi namuwazia mema, nimeshamwandalia kila kitu, nimeshamwandalia kila kitu. Hapa anasema kwamba nilimtuma Bwana wangu Yesu Kristo awaokoe ili muingie katika ule uzima wa milele. Sasa ule mwanamke nishamwandalia kila kitu, mimi nakuya mchumbia, ananikatala. Sikia ule ataingia mavile vyangu. Kama nilimwandalia ule uzima ataingia? Hawezi ingia kwa sababu alifanya alinikataa. Lakini ule aliyekubali kunipenda kama vile nilimpenda, tunaendana naye mpaka pale ahadi niliyomwahidia. Ni kusema nini? Mungu anaweza kuja kwako, anakupenda, ananong'oneza masikio yako, mwanangu, kama hivi ni hapa leo, mwanangu, nakupenda, nimetoa maisha yangu kwa ajili yako, nimefanya mambo mengi. Inawezekana ulikutana ugonjwa ya kila aina, Mungu Mungu akasema hata kufa kwa sababu ningali namchunga kwa ile siku. Inawezekana ukutane ajali kama vile baba alivyokutana na ajali, lakini kwa sababu upendo wa Mungu, haleluya, upendo wa Mungu uko kwa maisha yake, anasema hautakufa, utaishi tu. Analamuka anaenda. Ingawa wengine walikwala wakafanya wakakufa, ingawa wengine walicheza kidogo kuteremka kidogo na akafanya akaenda, ingawa wengine waligonjwa lakini wakaenda, wewe ukabakia. Mungu yuko asema upendo wangu mimi naireserve kwa ule mtu. Sasa mimi nakupatia uwaze kwa ile upendo Mungu anakupenda tangu kuzaliwa kwako hadi huko leo. Umempenda, ule upendo wako kwa Mungu na wewe ukoje? Leo neno limekuja kwamba alikupenda tangu zamani. Inabidi na wewe sasa ufanye hatua ya ile upendo Mungu alitoa kwako, na wewe uoneshe ule upendo ili kwamba Mungu aokoe maisha yako, ili Mungu azidi kukuchunga. Najiuliza hivi, unapenda mtu angali mu maovyo, akishatoka mwa ile maovyo anakuwa karibu yako, mnaendana sawa sawa. Nikizani ule upendo unapaswa kuwa multiplier. Iko kweli? Ile upendo inapaswa kuwa multiplier. Sasa nakuambia hivi, kama unakutana kwamba Mungu alikupenda, ile upendo ambao Biblia inasema hakuangalia matendo yako mema, ndio ilituma kwamba anakupenda akakupenda. Na wewe chunguza sasa upendo wako kwa Mungu iko mnivo gani? Kwa hii nyimbo inasema hivi: uhesabu mibaraka Mungu aliyo mambo yote na utashangaa kwa hesabu mibaraka Mungu aliyoyabariki upenda Mungu hauenei kama vile ule upendo alikupenda. Zogea hapa tukuombee Mungu. Mungu anaweza yote, anaweza yote. Mungu ni mwaminifu. Anasema hivi, tusomee Marko 12 mstari wa 13. Usikie namna anasema namna gani mtu anaweza kumpenda Mungu.
Kitabu ya Marko
12:13.
12:13, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nawe umpende Bwana Mungu wako
Nawe umupende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Amen.
na kwa nguvu zako zote. Amen. Tuinamishe vichwa vyetu.